إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Bado tuko katika hii aya nambari 3 kwenye sura yetu ya 5. Hatukuimaliza hii aya ambayo imetaja orodha ya vilivyoharamishwa katika vyakula kwa waumini. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, mmeharamishiwa kula mnyama aliyekufa mwenyewe na mmeharamishiwa damu na nyama ya nguruwe. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na mmeharamishiwa mnyama aliyechinjwa lakini si kwa kukusudiwa Allah. Walmunkhaniqatu, na mnyama aliyetundikika. Walmauqudhatu, na mnyama aliyepigwa wakafa kwa kupigwa kwa rungu au jiwe au chinginecho. Walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka. Wanatihatu, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa na mnyama mwenzake, yani kwa maana ya kapigwa pembe, kachomwa akafa. Wama akala sab'u illa ma dhakaitum, na pia mmeharamishiwa mnyama aliyeliwa na mnyama mwenye kula wanyama. Lakini wote hao wameingia katika hii adatul istithnai, illa ma dhakaitum, isipokuwa mtakapomdiriki mnyama mkamchinja, kwa hiyo akatoharika akahalalika kuliwa kwa kule kuchinjwa. Wama dhubiha ala nusubi, na katika orodha ya vitu haramu mmeharamishiwa pia kula mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya itikadi za ushirikina, kanasibishiwa Mungu mwingine sio Allah. Wa an tastaqsimu bil azlami, na pia mmeharamishiwa kutazamia mambo ya ghaibu ya baadaye kwa aina yoyote ile ya ramli. Dhalikum fisq, haya yote kwenu nyinyi ni uchafu, ni mambo ya kutoka katika taa ya Mola wenu. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo makafiri wameshaikatia tamaa dini yenu, wana hakika hawakuwezeni tena. Fala takhshawhum, kwa hiyo msiwaogope wao. Wakhshawun, na mniogope mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeshakukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeshakutimizieni neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhika na nyinyi ikiwa Uislamu utakuwa ndiyo mwenendo wenu wa maisha.
Mkikaa kwenye Uislamu Allah yuko radhi na nyinyi, lakini nje ya mila ya Uislamu Allah hayuko radhi na nyinyi. Faman iturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin, atakayetozwa nguvu na njaa, njaa kubwa inatishia uhai wake. Ghaira mutajanifin liithmi, hakupania, hakujiandaa, hakukusudia kufanya dhambi, na huku wanajua, lakini dharura imemlazimisha. Fa inna Allaha ghafurur rahim, huyu hakika ajue, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza wamehalalishiwa nini, nini kimehalalishwa kwao. Qul, wajibu, uhilla lakum tayyibatu, vitu vyote vizuri Allah amekuhalalishieni. Uhilla lakum tayyibatu, vitu vizuri vyote Allah amekuhalalishieni. Wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, na pia mmehalalishiwa kula wanyama mliokamatiwa na wale wanyama wenu wenye mafunzo muliowaelimisha namna nzuri ya ukamataji wa wanyama kama alivyokuelimisheni Mwenyezi Mungu. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni wale wanyama ambao wamekukamatieni wanyama wenu hao. Kuna wanyama wanakuwa ni wenye mazoea, wanafugika kama walivyombwa, kwa hiyo wanatumika katika shughuli za mawindo, wanakukamatia paa na mnyama mwingine. Sasa hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea ruksa. Mbwa anatumika, tunajua mbwa ni najisi, lakini kwa mtu ambaye amemfundisha mbwa wake, kampa mafunzo, anamhudumia mwenyewe, basi kuna namna mbwa anaweza akatumika akakukamatia mnyama asimuue, akakuletea yule mnyama akiwa yuhai, wewe ukachinja. Ndio hivyo ambavyo vinazungumzwa katika hii aya. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni wale wanyama waliokushikieni, hawa wanyama wenu mliowafunza, wenye adabu, wenye mafunzo. Wadhkuru smallahi alaihi, na vile mkiwachinja muwatajie jina la Allah, muwachinje hao wanyama mliokamatiwa kwa jina la Allah. Wattaqullaha, na mumche Allah, inna Allaha sari'ul hisab, eleweni kwamba Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Hisabu zenu atazifanya kwa muda mfupi mno, na hapotezi chochote katika ushahidi wala kumbukumbu. Atakuhisabuni haraka kutokana na vile ambavyo mlivyovifanya. Kwa hiyo tuondokee hapo, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, ai leo nimekukamilishieni dini yenu. Bimaana alyawma akmaltu lakum ash-shari'ata bibayani alhalali walharami, leo nimekukamilishieni sharia zangu kwa kukubainishieni vilivyo vya halali vyote na kukubainishieni vilivyo vya haramu vyote. Kwa kiasi inatosha nyinyi kuelewa Mola wenu anataka nini na nini hataki kwenye kitabu chenu hiki cha mwongozo. Alyawma akmaltu lakum shari'ata, leo nimekukamilishieni sharia. Na maana kama hakutoteremshwa tena sharia nyingine kwenye mambo haya ya kijamii. Nimekukamilishieni sharia yenu ya kuhifadhi mwenendo huu wa maisha, dini yenu hii, bibayani alhalali walharami, kwa kukubainishieni halali na haramu, nimekamilisha leo. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, neema nilizotaka kukuneemesheni nyinyi hapa zitakuwa zimetimia. Kidogo tufanye minor elaboration kuhusiana na maneno Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Tulizungumza kidogo katika darsa iliyopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoanza tu kutangaza dini hii aliyotumwa aje aitangaze, watu walimpinga. Na si kama walimpinga kwa sababu hawakujua nini anachosema, walimpinga kwa sababu walimfahamu nini anachosema na waliifahamu athari ya hicho alichokuja nacho. Wakaanza kumpinga wakubwa, waheshimiwa. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hii ndo kawaida, usishangae, usione labda tunakuonea, tumekupa kazi ngumu, tumekusudia kukusumbua. Hatuna maana hiyo. Hatujakupa hii dini tukutese, hatujakupa hichi kitabu na tukakulazimisha uwafikishie watu, uwahubirie watu ili wewe upate mashaka. Aya nyingine akaambiwa, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, hatujakuteremshia hii Qur'ani kwa lengo la kukupatisha mashaka, kukugombanisha na watu, ila tulikusudia hii Qur'ani isomwe, wakumbushwe watu, iwe ni ukumbusho kwao, watakumbuka wale wanaoogopa. Tadhkiratan liman yakhsha, itabaki kuwa ni mawaidha ya kuwakumbusha watu wanaoogopa matokeo mabaya yanayokuja. Lakini wengine wababe wanayaweza, wanamudu wao kupambana na Allah, wao hawataogopa, hawaogopi matokeo mabaya. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha mwongozo, wako ambao watanufaika na kitabu hiki, lakini wengine hawatopata manufaa yoyote kutokana na kitabu hichi. Kwa hiyo alipingwa Mtume na watu ambao walielewa mantiki ya kile ambacho alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa ni wakubwa watawala wa pale Maka, wakiwemo wakina Abu Jahli, Abu Lahabi, Abu Sufiani, Walid ibn Mughira na wengineo. Na si kwa kuwa hawamuelewi lugha anayoongea, hapana, walikuwa wanaelewa lugha anayoongea. Na si kwa kuwa hawawezi kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na sanamu, wallahi wanajua kwamba sanamu si Mungu, lakini ni maslahi tu. Wao walishaishi duniani kwa muda mrefu na wanaitwa waheshimiwa, wanatiiwa, wanaogopewa kwa sababu ya kusimamia jambo fulani, kwa sera yao waliokuwa nayo, dira waliokuwa wanaelekea, vision waliokuwa wamejipangia. Kwa kiasi wakaona sasa huyu bwana anayeambiwa mtume wa Mungu amekuja na new idea, analolihubiri likikubalika kwa watu, sisi tutakuwa hatuna chetu, nyoyo za watu zitamuelekea yeye sasa, na sisi sote itabidi tuwe nyuma yake, yeye ndo awe mbele. Anatafuta sasa kuchukua nafasi zetu, ndo upinzani ulipokuja. Lakini wakiambiwa Mungu wa kweli yupo aliyeumba, sio Lata na Uzza, wanaelewa, wanajua kweli yuko Mungu aliyeumba. Dalili na hoja wanazopewa zinaingia akilini mwao, wanafahamu. Ile siku walipopanga bunge pale kwenye jumba lao la bunge linaitwa Daru Nadwa, jamani, huyu jamaa kadiri ya jitihada tulizochukua kumdhibiti, ndo kwanza anapata nguvu, watu wanamkubali. Nini tufanye? Rai nyingi zikatoka, mpaka wakaja Na wazo la kutangaza dau kubwa kwa mtu atakayempata Muhammad ibnu Abdillahi kutoka katika ukoo wa Banu Hashim akiwa yuhai au amekufa, atapewa ngamia 100. Akatoka bwana mmoja yule anaitwa Suraq, ni mtaalamu wa kufuatilia nyayo, siku ambayo ndo mtume kahama hapo Maka, akamtafuta akamfuatilia, kienda mpaka akamkuta. Wanatoka Maka wanaenda zao Madina, wawili tu, yeye mtume na sahibu wake Abubakar Siddiq. Yule bwana anayewatafuta alipowaona akazidi kasi kuwakimbilia, lakini mtume keshamuona huyu bwana naye, lakini mtume yuko kwenye hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana alipomkaribia mtume sallallahu alaihi wasallam, kapanda farasi mzuri, kastawi farasi huyo, lakini farasi akawa anachopea chini kwenye ardhi, na ardhi yenyewe mnaijua ni ya mwamba, mawe matupu, ni ya jangwa, haina mvua kama pana tope chini au madimbwi. Farasi anazama miguu yake ile ya mbele, hawezi kwenda mbele, hawezi kutembea. Yule bwana alivyoona ile kesi akataka dharura kwamba basi nitoe tu hapa, mimi sina matatizo. Mtume akiomba dua yule bwana aachiwe, akiachiwa, lakini kule anajua ngamia 100 ni mali nyingi, si mchezo. Anarudi na dhamira yake ile ile ya kumtaka Muhammad ampeleke Maka akiwa yuhai au kafa. Hata akipeleka kichwa tu kesha mchinja, watu watapumua, watasema alhamdulillah, sasa tabu yote imekwisha. Akafanya mchezo wake huo kama mara mbili. Mara ya tatu akatoka akarudi kupeleka jawabu alikotumwa. Watu wanasubiri atamleta kweli. Alipofika akasema, kwa niliyoyaona mimi ninashuhudia yule ni mtume wa Mungu kweli. Basi Abu Jahali kwanza alimpiga kibao akaambia, we mpumbavu sana, kumbe miaka yote we hujui kama huyu mtume, ndo kwanza unajua leo? Wallahi sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu. Kama wewe ndo kwanza unajua leo, sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu kweli. Lakini tatizo wale kwao wakitoa tajiri na sisi tunatoa tajiri, kwa gharama yote tutachangishana mpaka tumfanye mtu awe well off. Wakitoa msomi na sisi tunatoa msomi, tunajitahidi kwa namna yoyote tusomeshe mtu na sisi. Lakini utume unatoka kwa Mungu, kule kwao kishatoka mtume, si tutampata wapi? Maneno ya Abu Jahali hayo. Kwa hiyo anapingana na mtu anayemjua kuwa mtume wa Mungu, lakini huyu bwana heshima aliyopata ni kubwa, itanyanyua kabila yake. Tena kabila zenyewe sio za mbali hivyo, wallahi wote wanatokana na sabu moja hawa Makureshi, tofauti matumbo tu, kwamba huyu mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika familia ya Banu Hashim, huyu Abu Jahali anatoka katika familia ya Banu Makhzumi. Hawa wote wanatokana na nasabu moja, babu mmoja. Tuchukulie tu mfano, kuna babu yetu kazaa watoto wanane, wote wanaume, baba mmoja mama mmoja, lakini watoto nao huwa wanaoa, wanaolewa, wanazaa. Kwa hiyo kila mtoto naye kapata watoto wake. Sasa hawa watoto, yale matumbo wale watoto waliozaliwa na baba mmoja, sasa wao ndo wakatengeneza tofauti kwamba fulani anajitahidi sana kwa wanawe katika elimu, wanawasomesha kweli kweli, wanajivuna kwa sababu ni wasomi kwao. Na wengine watakuwa wana kipaji chengine, nasema fulani yeye watoto wake kawaendeleza kibiashara, wanajidai kwa sababu ni matajiri kwao. Na mwingine naye atakuwa na sifa nyingine, na mwingine na sifa nyingine. Kwa hiyo wote hawa Maka pale ni familia moja, Lakini wanatofautiana katika baadhi ya vipaji. Ndio hicho anachosema Abu Jahali kwamba tunashindana sisi na hawa Banu Hashim. Wakipata tajiri na sisi hatui nyuma, tutamuandaa mtu tajiri kwetu, wasitupite. Wakitoa msomi na sisi tunajiandaa tuwe na msomi kwetu, wasitupite. Wakitoa mtu aina hii na sisi tunakuwa tunaye kwetu. Sasa ndo mara nyingi mimi husema hapa, hii kutofautiana watu kwa sababu ya mambo madogo madogo, wakavunja udugu wao wa kuzaliwa kwa sababu ya zile tofauti. Kama hapa huyu kafu, huyu CCM, labda chama tawala, chama pinzani, inatosha kuwa uadui kwao, kupeana majina mabaya, njama za hapa na pale, hujuma ndogo ndogo, mara nyingine mpaka kubwa, kwa sababu tofauti vyama vyao. Na hawa ndo walivyokuwa. Kwa hiyo akaona Abu Jahali yeye na familia yake Banu Makhzumi wanatamba pale Maka, ndo wenye mamlaka ya utukufu katika masala ya uongozi, wanaheshimiwa, wanasikilizwa. Sasa kwenye familia nyingine ya Banu Hashim katoka mtu sasa ana kipaji hakiwezi kudharaulika, mtume wa Mungu lazima atiiwe. Sasa sisi sote huku tutabidi tuwatii wale Banu Hashim, tuwasikilize wale. Hilo tu ndo tatizo lake, hana jengine, hana hoja nyingine. Kwa hiyo yeye akaona hawezi kuvunja heshima yake na utukufu wake kuwa ni mfuasi wa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, kwa sababu anatoka katika kabila huko wanakotokea iko chini kwao. Sasa yeye hapo alipo, baada ya kule kwenye kabila ile au ukoo ule kutoka mtume wao, itabidi hadhi zao zishuke, wawasikilize wale. Ni sababu za kijinga kweli kweli, za upuuzi kama za Ibilisi alaihi laanatullah. Kaumbwa Adam, kaambiwa mpe heshima, akasema itakuwaje mimi hapa old kama niko siku nyingi, anaumbwa kiumbe ninamuona, mie nimpe yeye heshima au yeye anipe mie heshima? Hapo tu. Kwa hiyo Suraka akaambiwa, sisi tunajua kuwa yule ni mtume, lakini tunampinga kwa sababu yeye hawezi akatukalia juu, sisi tuko juu kuliko yeye na kabila yake. Kwa hiyo dini yao ni ya kuabudu masanamu, lakini ndio iliyowapa wao utukufu. Pale kwao ni utukufu ule, wana uongozi kwa kutegemea ile dini yao, mila yao. Dini manake ni the way of life, njia ambayo watu ndo wanaitumia hii kuishi. Na kila nchi duniani inayo utaratibu wa maisha, mwenendo wao ambao lazima uwekewe sharia. Watakao kengeuka wakaenda kinyume na taratibu za nchi, sharia zipo za kufanya watu wadhibitiwe, wabakie kwenye utaratibu. Kwa hiyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa dini kama ni mwenendo wa maisha, na inajulikana dasturi, tabia, mwenendo wa watu. Wako wengine watakengeuka watoke kwenye utaratibu, sharia inahitajika. Dini hii ikaweka sharia ili iweze kuwadhibiti watu wawe wanafuata mwenendo unaotakiwa. Atakayekengeuka akatoka nje ya utaratibu, sharia inachukua nafasi yake. Hizi ni sharia, sio kila mtu afanye tu anavyotaka. Lazima watu wote wafuate utaratibu unaofanana. Kwa hiyo dini hii kama mwenendo wa maisha imewekewa na sharia ndani yake za kuwafanya watu wabaki kwenye mwenendo, wasitoke nje, kila mmoja akafanya atakavyo. Kwa hiyo Allah alivyosema, al-yauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, mwenendo ambao mnapaswa muende kama ndo mwenendo wa jamii, hapa muundo wake umekamilika. Sharia ambazo zitahitajika kuhifadhi na kuulinda mwenendo huu mpaka hapa zimetimia, hamtoletewa sharia nyingine. Sijui inafahamika. Katoka huko mtume kagombana na watu miaka 13 ya mwanzo pale Maka kabla ya hijra, Hakukuteremshwa sharia yoyote wala ibada yoyote. Watu wanafunzwa itikadi tu na masala ya kumjua Mungu wa kweli na mambo yanayokuja baadaye baada ya dunia hii kumalizika. Yote haya walikuwa watu hawayaamini. Kwa hiyo ilikuja mwanzo kupewa watu taaluma hiyo tu, akida na masala ya uhusiano baina yao na Mola wao na mambo yatakayokuja baadaye baada ya maisha ya dunia, masala ya hisabu, malipo, pepo, moto. Maka walikuwa wanapewa watu elimu hiyo. Lakini Madina ambako ndo zilishuka sura hizi zenye sharia na kuwapa watu majukumu ya utekelezaji katika mambo ya ibada, kukawa ndo kunakuja hivi vitu vya kuagizwa watu, mnalazimika sasa mfanye hili, mumfanyie hili Mola wenu, hili marufuku mlidhibiti lisiwepo. Madina ndo yakaja masala hayo. Haja ya yale mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kwenye mwenendo wa jamii ilipokamilika, Allah akaleta aya hizi. Kwa hiyo kutoka kule walikokuwa wanasukumana na watu, wakakamatwa watu, wakapigwa wengine, wakauawa wengine, wengine wakapata vilema vya maisha, wengine wakapata hili. Bado palikuwa panatafutwa mabadiliko ya kijamii mpaka watu wapewe ustaarabu uliokamilika, kama ni mwenendo wa maisha, mwenendo wa jamii. Ilipokamilika mission hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Hapa dini yenu imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum shari'ata, leo ndo itakuwa nimekukamilishieni sharia. Na sharia kazi yake ni kulinda ule mwenendo wa jamii ya watu. Bibayani alhalali walharami, nimekamilisha sharia kwa kukubainishieni halali na haramu ya mambo yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na leo ndo nitakuwa nimekutimilizieni neema zangu. Nilitaka nikutoeni kwenye viza, nikupelekeni kwenye nuru, nifute ujinga, nikuwekeni katika kima kizuri cha ilmu, muondokane na mambo ya ovyo, muwe na kiwango cha juu cha ustaarabu. Kwa hiyo neema zangu za kuleta mabadiliko ya mwenendo mzima wa maisha yenu, uwe ni mwenendo wenye kuridhiwa hapa na huko mnakokwenda. Mpaka hapa mwenendo huo, neema hizo za Allah zitakuwa zimetimia. Kwa hiyo atmamtu alaikum ni'mati, nimekutimizieni enyi waumini mpaka hapa leo neema zangu, bilhidayati watawfiqi ila aqwami tariqi, neema zangu nilizokadiria kuwapa nyinyi za kufanya kwenu mabadiliko nimezitimiza kwa kukupeni hidaya, mwongozo, the guidance. Halafu sio hidaya tu ikawa ndo basi mwongozo mnao, wa tawfika, na nimekuwekeeni taufiki kwamba atakayekubali kuufuata na kuutumia mwenendo huu, huyo nimemkubali na mimi kuwa kapatia na nitaithamini kazi yake. Ndo taufiki. Yaani watu husoma humu hivyo masomo ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Hivi kuna mtu anatambulika kuwa msomi kasoma kama hana ithbati, cheti, diploma, digrii, na watu wakajua kaichukulia chuo gani? Siwezi tumie nikenda nikajinadi naomba kazi hiyo. Sisi tunahitaji mtu angalau mwenye digrii, kamaliza shahada yake ya tatu na ana uzoefu wa miaka 2. Naambie mimi ninazo digrii na uzoefu wa miaka 6. Ithbati iko wapi? Tuonyeshe. Wengine huwa wanaadhiriwa mpaka kwenye madaraka kwamba alikuwa na cheti cha kufoji, kumbe mwanzo kapeleka cheti watu wakamtambua, kumbe cheti chenyewe cha kufoji, forgery. Sasa Allah akikupa taufik, maana kawafiki ni kweli wewe ni Muislamu, ni mu'min, na karidhika ni kweli ulioyafanya yalifuata utaratibu wake, anaya accept mambo uliyoyafanya na anakubali kuyalipia, ndo neema yake itakuwa imetimia hapo. Lakini wewe hujui nini yeye anataka, ulioyafanya yote yako nje ya utaratibu wake, Na huko unakoenda siku ya kukutana naye kuna tathmini itahitajika, itafanyika. Halafu yeye mpaka aridhike kuwa kazi ulimfanyia yeye ndo akulipe. Halipi Allah kazi ambayo hukumfanyia yeye. Na pia hata kama ulimfanyia yeye lakini ulifanya kazi iliyo nje ya utaratibu wake, haikubali. Sijui kama nafahamika, sifahamike? Kwa hiyo Allah anasema kuanzia siku hiyo dini yenu, ule mwenendo ninaoutaka mimi muende kuupanga, nimeshakamilisha hapa, shakupangieni mwenendo mzima, vipi nyinyi muende mpaka niwe nimeridhika, nimekubali. Neema zangu za kile kiwango cha mabadiliko, mageuzi nitakayoyakubali mpaka hapa zimetimia, sitoongeza chengine, vinatosha nilivyowapa. Kwa hiyo nimetimiza kwenu neema zangu bilhidayati, kwa kukupeni huu muongozo, the guidance, wa tawfiqa, na kukupeni taufiki, yani mimi kuwa na vipimo vyangu vya kumkubali aliyekuwa kafanya sawa na ikawa kazi yake ina thamani, niidhaminie malipo. Ila aqwami tariqi, namuwafikisha mtu kuwa huyu kapita njia ya sawasawa, kazi zake nimezikubali. Wewe unafanya kazi zako kisiasa siasa tu, halafu useme ndo ninafanya vyema, nafanya kwa ajili ya maendeleo ya watu. Unayoyafanya yako nje ya utaratibu wa dini, hata nia huna. Na unajua innamal a'malu binniyati, amali zote wanazofanya watu zitakuwa regarded kuwa ni ibada kwa mujibu wa nia zao, mpaka yule Mungu akubali kweli mja wangu huyu kafanya hichi kitu kanifanyia mimi, na utaratibu aliyoutumia kukifanya hichi kitu ndio utaratibu halali katika mwongozo niliyompelekea. Kwa hiyo kafata procedure na kazi yake kaifanya kwa ajili yangu, ninastahiki nimlipe ujira wake. Wewe ukisema Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mmiliki wa siku ya malipo, anamlipa nani na nini analipa? Analipa kitu alichokifanya mja kwa kukusudia kufuata utaratibu wa huyo mlipaji, na kwa kiwango ambacho mlipaji anaridhika ndo atalipa. Kwa hiyo wewe ukawa mtu wa siasa na dini huna, kuwa mtu wa siasa na usiitake dini, lakini kazi zako na yeye Allah hatuzikubali, haziwi katika orodha ya ibada hizo. Na siku ya malipo hii hulipwi kitu kwa kazi yako hiyo, na mlipaji ndo yeye tu mmoja. Kwa hiyo ni notification. Mtu yeyote anayejisikia yupo duniani kwa lengo maalum na atakayekuwa ana uhakika kuna siku kazi zake zitapigiwa tathmini, lazima afuate mwenendo huu na aheshimu taratibu zake, njia zake. Alyawma akmaltu lakum dinakum, mpaka hapa leo nimekukamilishieni dini yenu. Ni nyinyi ndo mnopaswa muwe na mwenendo huo, mwenendo wenu umekamilika, nimeshakupangieni. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na mpaka hapa nimeshakutimizieni neema zangu. Neema ni kukupeni huu muongozo na kukubali kila mtakalolifanya litakapofuata muongozo huu. Atmamtu alaikum ni'mati bilhidayati watawfiqi ila aqwami tariqi, nimekutimizieni neema yangu kwa kukuleteni huu muongozo, na halafu mkiufuata muongozo huu nitawafiki, nitakubali mnachokifanya kuwa kimepita katika njia sawa sawa niliyotaka. Waraditu lakum lislama dina, na pia kuanzia leo muelewe nitaridhika na nyinyi endapo Uislamu ndo utakaokuwa mwenendo wenu. Kama wewe ni Muislamu ukafanya mambo yako Kiislamu, hayo ni mambo bila shaka Allah yuko radhi nayo. Wewe karidhika na wewe na mambo yako unayoyafanya kayakubali, yuko radhi na wewe ukiwa ndani ya mila ya Uislamu. Ndio maana aya nyingi tu ziko kwenye Qur'ani. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sura ya pili tushasoma Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, udkhulu fi silmi kaffatan. As-silm, Kwa ridhaa yako na hiari yako ukubali kujisalimisha kuyataka yale ya Mola muumbaji. Ndio Uislamu. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni kwenye Uislamu totally, kwa ujumla, ukubalini na muukinai Uislamu wenu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msikubali kufuata nyayo, hatua za shaitani. Allah ana mipango yake, ana dini yake, ana taratibu zake, lakini kuna na mingine yanasimamiwa na shaitani, Ibilisi ndo mpinzani wake aliyotengeneza chama cha upinzani. Kwa hiyo Allah kama ana chama chake Hizbullah, ana na adui yake mkubwa, mpinzani wake mkubwa shaitani, na yeye pia kaunda utaratibu wake. Kwa hiyo watakaokubali ule utaratibu usio kwa wa Allah, huo utakuwa ni wa shaitani. Si unasikia siku hizi watu hawana haya wala hawana aibu, wenyewe wanatangaza hadharani dini yao, wao wanajiita ni devil worshippers, wale wanaomwabudu shaitani. Wanatangazwa kila siku, wao wanasema shaitani ndo Mungu wao, na hawaoni haya kusema hivyo. Kwa hiyo wako wanaomwabudu Allah na utaratibu wa Allah lazima wauelewe, mambo yao wanayoyafanya yafuate utaratibu. Lakini kuna wengine utaratibu wa Allah hawaridhiki nao, sio dili kwao, hawaupendi. Wao wanaona, wana prefer ule wa shaitani, nasema ule bora kutokana na interest zao za kidunia dunia. Kwa hiyo kama hukuwa wa kulia utakuwa wa kushoto. Lakini Allah anasema wazi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, ingieni kwenye Uislamu totally, ukubalini Uislamu kwa ujumla wake. Msiseme baadhi ya mambo mtayafanya kidini na mengine mtayafanya kwa taratibu nyingine. Kubalini dini kwa ujumla wake, mambo yote yafuate utaratibu wa dini, wala msifuate hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Na aya nyingine pia tumesoma katika sura ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, enyi waumini mcheni Allah kiasi inavyowezekana kumcha Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na saa za mauti mkafa ila mauti ya kufikeni bado mko kwenye mila ya Uislamu. Uislamu si kitu cha kukipa likizo ukasema baadhi ya nyakati nitafanya Kiislamu mambo yangu, lakini baadhi ya nyakati na baadhi ya mazingira itabidi niyafanye kutokana na mila nyingine. Allah yote kakataa. Kwa hiyo anasema waraditu lakum, mimi nimeridhika na nyinyi, nitaridhishwa na yale munayoyatenda. Alislamu dina, ikiwa Uislamu ndo mwenendo wenu, mumeyafanya ndani ya mila ya Uislamu. Maana yake waraditu lakum alislama dinan, ai ikhtartu lakum, nimekuchagulieni, chaguo langu kwenu nyinyi, ninavyotaka mimi nyinyi muwe alislama dina. Ile tabia ya kujisalimisha kuyataka nitakayo mimi iwe ndo mwenendo wenu wa maisha. Nimekuchagulieni muishi hivyo. Mimi nimekuumbeni mwenyewe, nimekuwekeni hapo kwa lengo. Vipi mfanye pia nimechagua mimi ninavyotaka mimi, nyinyi vipi mfanye. Min baini al-adyani, nimekuchagulieni Uislamu min baini al-adyani, ukilinganisha na dini nyingi zilizopo duniani. Najua duniani kuna dini nyingi, kuna mila nyingi, kuna mapenzi ya watu tofauti tofauti. Mimi nimekuchagulieni Uislamu. Ile tabia ya kukubali nitakavyo mimi ndo Uislamu, iwe ndiyo dini yenu. Wa huwa dinu almardiyu alladhi, wa huwa dinu almardiyu, hii ndiyo dini iliyoridhiwa, imeridhiwa na yeye Allah. Mtu kukubali kuyafuata ya muumbaji, huwa dinu almardiyu, ndo dini iliyoridhiwa. Alladhi, hii ndiyo dini ambayo la yakbalu Allahu dinan siwahu, Allah mwenyewe hakubali dini nyingine yoyote miongoni mwa dini zote zilizopo duniani, Hakubali dini nyingine zaidi ya Uislamu. Lakini dini ziko nyingi. Uyahudi ni dini, ina wenyewe, wanaipenda sana wenyewe. Ukristo ni dini, lakini ina wenyewe na wanaipenda sana wenyewe. Kuna Uhindu, Ubuda, alimradi dini nyingi zipo. Kila watu wamejiwekea utaratibu na wanajaribu wenyewe kutunga sheria zao za kuubana watu wabaki kwenye utaratibu. Lakini yeye Allah anasema kuwaambia waumini, kawatimizia dini yao, ishatimia, na neema zake za kuwapangia sharia ili wakae katika mila yao zimetimia. Na Allah atakuwa yuradhi na mtu yoyote endapo atakuwa akajichagulia Uislamu ndio iwe dini yake. Ikhtartu lakumul islama dinan, nimekuchagulieni nyinyi waja wangu Uislamu ndio iwe dini nzuri kwenu nitakayoipenda mimi. Min bainil adyani, ukilinganisha na dini nyingine zozote zilizopo duniani. Wa huwa dinul mardiyu, na Uislamu ndiyo dini iliyoridhiwa. Alladhi la yakbalu Allahu dinan siwahu, Uislamu ndiyo dini ambayo Allah hakubali dini nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Lakini muelewe, duniani dini ziko nyingi na kila dini ina wenyewe, wanaipenda, wanailinda, wanaiendeleza. Wewe kama una akili yako timamu, ndo unapaswa uchague katika dini nyingi zilizopo ipi muhimu na bora zaidi. Itakuwa ni kazi kwako. You are free to choose whatever you like. Uko huru kujichagulia utakachokitaka mwenyewe, lakini uhuru wako hauko kamili kama uhuru wako utautumia kuchagua kitu sicho kinachokubalika. Huyo bwana mmiliki wa siku ya malipo haielewi kazi iliyofanywa kwa mujibu wa dini nyingine yoyote zaidi ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu, Allah anasema yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, mila isiyokuwa ya Uislamu, mambo yake akayafanya kwa utaratibu mwingineo katika taratibu zilizopo duniani, falan yuqbala minhu, mtu huyo mambo yake anayoyafanya hayatokubaliwa mbele ya Allah siku ya hisabu, siku ya mkusanyiko mkuu. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na kwa maana hiyo, ingawaje kaishi muda mrefu duniani, kafanya mambo mengi sana, mengine makubwa makubwa, lakini madam hayakuwa katika utaratibu wa Uislamu, kwenye mila ya Uislamu, hayatokubaliwa kulipiwa malipo. Kwa maana hiyo, ingawaje mtu huyu alifanya mengi, kawafanyia watu mengi, pengine alikuwa kiongozi, kawatumikia wananchi kwa muda mrefu, lakini endapo hakukaa katika Uislamu kwa ujumla, hakubaliwi kazi zake alizozifanya. Na madam hazikukubaliwa kazi zake zote alizozifanya, wa huwa fil akhirati la minal khasirin, akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Maana ya kula hasara mnajua nyinyi, alikuwa na mtaji mzuri, rasilimali za kutosha, lakini finally vyote havikumsaidia kitu, hakuvipatia faida. Kwa hiyo ishi sana, fanya mengi, tumika sana, saidia watu, lakini kama utaratibu wa dini yako, maisha yako na utaratibu wa ibada zako uko nje ya procedure za Kiislamu, Allah haridhiki na weye na hatolikubali lolote utakalolifanya, hata kama ukasema unalifanya kwa ajili yake. Yeye ana utaratibu wake wa kukubali kazi. Kazi yake lazima ifanywe kwa utaratibu fulani. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni kuanzia leo neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhika nanyi waja wangu wanadamu, endapo Uislamu ndo utakuwa mwenendo wenu. Mkichagua Uislamu nimeridhika na nyinyi na nitakubali kila mtakachokifanya, lakini nje ya Uislamu siko radhi na nyinyi na sitokubali chochote mlichokifanya. Aya inamalizia kwa kurudi kule kule kwenye mambo ya tashria, sharia zilizowekwa za halali na haramu. Famani turra, pamoja na kuwa mmeharamishiwa hivyo vitu vyakula vilivyotajwa hapo, lakini famani turra, atakayetozwa nguvu, Fi makhmasatin, kwenye njaa inayotishia usalama wa maisha yake. Ghaira baghin wala adin, aya moja imesema, si kwa sababu anajipanga kuchupa mipaka. Na mwingine atakuwa anaishi kwenye mazingira ya kwamba nyama ya ng'ombe ipo tena akachinjwa kwa halali, ya mbuzi imejaa, samaki wapo tele, lakini anasema lazima kitimoto nitakula. Kwani ana tatizo gani? Kwani hao wanokula si binadamu? Wamepatwa na dhara gani? Ye mtu anajijaji mwenyewe kwa vielelezo vyake vya akili. Ana ubaya gani? Kwani mabaya mangapi yanafanywa? Mwingine mtu jeuri, basi naye anafanya vitu vilivyotajwa halali vinavyoridhiwa vipo, havijamtosha, anasema lazima na hichi nitatumia. Huyu ndo mtu ambaye baghin, katoka katika utaratibu kwa makusudi, hakuna kilichomsindikiza yeye atoke katika utaratibu, atumie kitu kilichokuwa kimeshatangazwa cha hichi ni cha haramu. Faman turra fi makhmasatin, atakayetezwa nguvu kwenye njaa kubwa inayotishia usalama wa maisha yake. Ghaira mutajanifin liithmi, siyo yule mtu aliyejipanga hasa, aliyejiandalia hasa mazingira ya kuvunja sharia na kufanya dhambi. Fa inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah anakuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yani faman aljaathu dharura, mtu ambaye dharura imemsukuma ikampelekea dharura yake ila tanawuli shay'in min almuharramati, dharura yake ikampelekea hana jinsi, hana namna ila atumie vile vitu vilivyoharamishwa, chengine cha halali hakipo, yuko kwenye mazingira ya njaa, kastahamili we, lakini cha halali hajakipata, njaa sasa inatishia maisha yake, lakini hapo mbele yake kiko katika kile vile vya haramu. Huyu mazingira yanamlazimisha ale hicho cha haramu, lakini hakujiandaa kufanya makosa, hajasema hata kama itakuwaje, lakini mimi nitakula. Mazingira yamemforce afanye hivyo, atatumia yeye min almuharramati almadhkura, katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa. Fi majaatin, lakini awe yuko katika hali ya njaa, njaa iwe imemsukuma kufanya hivyo. Hala kaunihi, tena njaa yenyewe yeye awe kuwa kwake na njaa huku aliko, ghaira mailin ila alithmi, hana nia ya makusudi ya kutenda dhambi, kama wanavyokuwa na nia ya makusudi ya kutenda dhambi watu walio huru, vyakula wanavyo vya kutosha, lakini wakaacha vyote vile vilivyokuwa vya halali na wakatumia vya haramu kwa makusudi. Huyu hayuko hivyo, ana njaa, kile cha halali cha kuzima njaa yake hakipo, mbele yake kipo hicho cha haramu tu. Huyu yeye anakuwa hana kosa. Ghaira mailin ila alithmi, sio yule mtu aliyepania hasa kufanya dhambi. Wala mu'tamidin lidhalik, wala mtu ambaye kwa kusudi kakusudia afanye dhambi, huyu anakuwa hana kosa. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, la yuakhidhuhu, hatomtia hatiani, hatomuadhibu biaklihi, kwa kula hicho kitu ambacho ni haramu. Lianna dharurati, kwa sababu yale matukio ya dharura yakitokea kwa mtu au watu, tubihu almadhururati, kuna halalisha vile vitu ambavyo almahdhurati, vilivyokuwa vimekataliwa. Dharura inatengua ile haramu au marufuku. Kwa hiyo hili jambo haramu au marufuku, lakini sasa hili lilokuwa la haramu ndio litakaloleta faida, maana lile jingine la halali halipo. Kwa hiyo hapa inakuwa dharura inachukua nafasi yake. Mazingira, mfano wa mazingira, kwa mfano, inamkinika sana mtu anasafiri, ni mtu mwenye uwezo wake, ana afya tele, pesa anazo, Mzima wa afya, haumwi, lakini anasafiri kwa ndege. Kaondoka hapa eneo moja anaenda eneo jingine. Ndege ni kitu walichotengeneza wanadamu, aeroplane. Kia kwenye kichata, injini imefeli, kaanguka. Alikoanguka kaanguka maporini huko, hakuna viambo, na pengine ni nchi kama yetu. Kitokea ajali ya ndege, baada ya wiki moja watu ndo wanatafuta, wanagundua iliangukia wapi. Sasa wewe wiki nzima hujapata rescue, hujaokolewa. Kama umeanguka na ndege, we huna chakula cha akiba, huna maji ya akiba, pengine boksi yako ya biskuti imepotea, huijui ilipo. Sasa huko wewe huna mshale, huna upinde, huna chochote, chakula huna, au uwe nacho ushakimaliza, bado njaa sasa imekuandama. Hujashambuliwa na wanyama ukafa, wala kwa ndege hukufa, imefika chini na wewe ukasevu. Sasa utafanyaje? Umekuta nyama kafa mwenyewe, au yule aliyopigwa pembe na mwenziwe, au nguruwe. Sasa wewe hapa hichi kilicho karibu utumie ili kujinusuru usife kwa njaa. Yaani hii mtu kujiua mwenyewe pia ni kosa kwenye dini. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msitengeneze mazingira ya kujiua wenyewe wenyewe, pia ni kosa, huruhusiwi kujiua mwenyewe. Allah ni mwingi wa rehema kwenu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kunusuru maisha yako, punguza njaa, sababu kama ndo uko kwenye mazingira ya porini unahitaji uwe na afya. Utakurupushwa na mnyama mkali upate kukimbia. Njaa ikikuzidi shekhe, utabaki simba unamtolea macho hivi hivi, haya njoo unimalize. Kwa hiyo kuna mazingira yanakulazimisha wewe uondoe ule utaratibu kama haya. Na kama ingekuwa kitabu hiki hakitoki kwa Allah na sharia zimekuwa si za uadilifu, sharia hii ya kwamba mmeharamishiwa hichi na hichi ingebaki hivyo hivyo, ingeonyesha si sharia halali. Aliyetunga sharia hii hajui, hakuzingatia mazingira mengine. Lakini elewa kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kaharamisha hiki na hiki na hiki, kaangalia yanaweza yakamtokezea huyu niliyemharamishia, mazingira yatakuwa ni magumu kwake. Uelewe kitabu kimeletwa na mjuzi wa yote, akajua kuna mazingira nikiiwacha hivi hivi sharia itakuwa sharia hii inawadhuru wengine kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo hayo mazingira fulani pia yamezingatiwa yakawekwa hapo. Ujue kwamba hichi kitabu kinatoka kwa mjuzi wa yote, ahkamul hakimin. Inafahamika? Kwa hiyo sharia ipo ya masala ya vyakula, mmeharamishiwa hiki na hiki na hiki, ila kwa utaratibu huu. Na baada ya hapo atakayekuwa ana dharura basi hata hivi anaweza akatumia. Kuna hadithi nimeshaitoa hapa katika darsa zilizopita, si vibaya nikairudia tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwa kumsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, innal halala bayin wal harama bayin, vitu vyote vya halali vimebainishwa na vitu vyote vya haramu vimebainishwa. Vile alivyovitaka Allah kukuhalalishieni kaviandika hasa kuwa ni halali, mmehalalishiwa, na alivyotaka kukuharamishieni kaviandika kuwa ni haramu na akavifafanua. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, lakini baina ya halali na haramu kuna mambo mengine hayakuainishwa yakawekwa huku wala huku. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, watu wengi hawayajui hayo ambayo hayakuainishwa. Faman ittaqa shubuhati, atakayeogopa hayo mambo yenye utatanishi ambayo hayakuainishwa kuwekwa huku wala huku, na wewe uyaheshimu hivyo hivyo. Tunasema mbona hili halikutajwa, inakuwaje sasa hapa?
Na mtu hapa wa Unguja mjini ana pesa zake, sokoni wamejaa samaki, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya paa. Anajua hivi ni vitu safi halali vimetajwa, lakini utamkuta vijiweni huko anajadili kuhusu buku, panya buku, wapi kaharamishwa? Au ukimuuliza na wapi kahalalishwa, inakuwa mechi kubwa. Au vijana wetu hawa maskani humo kempu wanabishana kuhusu kunguru, nyama ya kunguru, halali haramu, wapi kaharamishwa na wapi kahalalishwa? Mtakula haya, kula. Sasa kwa nini ule kunguru wewe na kuku wapo, njiwa wapo? Hichi kilichokuwa hakikutajwa hakipo katika vilivyotajwa kuwa halali, wala hakipo katika vilivyotajwa kuwa haramu. Hivi ndiyo vipo vinajulikanwa, lakini kwa nini usumbuke na hivi na vilivyo wazi vipo? Famanitaka shubuhati, atakayeviogopa vitu vyenye utatanishi ambavyo havikutajwa, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyu kwa hakika kajitakasia dini yake na kachunga heshima yake, anajiheshimu, kwa sababu vitu vya kutosha vya halali vipo vimetajwa, huvimalizi weye, na vya haramu vimeshaainishwa, unatakiwa uchukue tahadhari usitumie. Hivi vilivyonyamaziwa kimya, wewe vinakuhusu nini? Viache. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, jambo ambalo unashaka nalo liwache, fanya lile ambalo huna shaka nalo. Na pia Mtume amesema inna min husni islamul mar'i tarkuhu ma la yaanihi, hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni yale mambo ambayo hayamuhusu akayawacha kama yalivyo. Sa faman ittaka shubuhati, mwenye kuyaacha mambo yenye utatanishi, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huwa kajitakasia dini yake na kachunga heshima yake. Huyo anakuwa ni mtu anayejiheshimu. Wa man waqaa fi shubuhati, na mtu anayejitumbukiza kwenye mambo yenye utatanishi, yeye mwenyewe binafsi hana elimu nayo, waqaa fil harami, anahesabika kisheria kajitumbukiza katika mambo ya haramu, kafanya kosa. Karai yara haula alhima, ni kama mfugaji anayechunga wanyama wake pembezoni mwa shamba linalogharamiwa, lililohifadhiwa. Fayushiku an yartaa fihi, patatiliwa mashaka kwamba huenda wanyama wakamshinda wakamponyoka wakala mazao ya watu kwenye shamba ambalo mwenyewe anagharamia, katia mbolea, anamwagilia maji, kaweka walinzi na mambo mengine. Kwa hiyo wanyama wako usiwapitishe karibu ya shamba la mtu, watakuzidi waingie waharibu mazao ya mkulima. Mara nyingi mnasikia huko kwenye baadhi ya mikoa magomvi kati ya wakulima na wafugaji, wanagombana, wanafika kuuana. Kwa hiyo na hapa pana haki za huyu na haki za huyu. Wewe binadamu una mipaka umewekewa, usije ukakiuka mipaka. Kwa hiyo usije ukadhuru upande huu wala upande huu, ufuate utaratibu. Ndio maana aya ikasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Karai ni kama mchungaji au mfugaji, yara haula alhima, anafanya shughuli zake za ufugaji, anapitisha wanyama wake kwa ajili ya kuwatafutia malisho pembezoni mwa shamba linalogharamiwa. Fayushiku an yartaa fihi, panachelewa kwamba huenda wanyama wakamponyoka na wakala kwenye shamba la watu. Ala, eleweni enyi watu, likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake kwenye ufalme wake. Wa hima Allahi maharimuhu, na mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ala, eleweni enyi waumini, inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mtu mna kijipande cha nyama kidogo mno. Idha salahat, kinapotengenea kipande hiki cha nyama, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote unakuwa umetengenea. Wa idha fasadat, na kinapoharibika kipande hiki cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, Unakuwa umeharibika mwili wote wa mtu huyu. Ala wa huwa alqalbu, eleweni kipande chenyewe cha nyama ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu ukiwa mzuri, unazingatia mambo mema na unatoa maamuzi mazuri, huyu mtu ndo anaonekana ni mtu mwema mzuri mbele za watu. Lakini moyo wa mtu ukawa unazaa mawazo ya ukhabithi na ukorofi, mtu huyu ndo huonekanwa hivyo mbele ya watu, ni khabithi na mkorofi. Kwa hiyo watu watengeneze nyoyo zao, wawe na maamuzi mazuri, yawe yanakubaliana na yanaheshimu utaratibu, ili wawe ni wenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wameheshimu utaratibu na wamefanya mambo yao kwa kumkusudia mfalme wa siku ya malipo na mmiliki wa siku ya hisabu. Faman itura fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yani faman aljaathu dharura, yule ambaye itamsukuma dharura ila tanawuli shay'in min almuharramati almadhkura, akalazimika kutumia kitu katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa, fi majaatin, akiwa katika hali na mazingira ya njaa, hala kaunihi ghaira mailin ila alithmi, akiwa mtu wenyewe hajakusudia kufanya kwa makusudi dhambi, wala mutaamidin lidhalika, wala hajaliweka katika dhamira yake, katika akili yake, kwenye moyo wake, mimi lazima nitatumia kitu fulani siku moja. Mtu kama huyu ni dharura ndiyo iliyompelekea atumie hicho kitu. Fa inna Allaha la yuakhidhuhu biaklihi, Allah hata muadhibu kwa kula kitu cha haramu, kwa sababu dharura imemlazimisha afanye hivyo. Lianna dharurati tubihu almahdurati, kwa sababu dharura inahalalisha vile vilivyowekewa mipaka au vikwazo. Aya ifuatayo inasema yasalunaka madha uhilla lahum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, watu wanakuuliza hasa wao wamehalalishiwa nini, ni nini kwao halali. Yasalunaka madha uhilla lahum, watu wanakuuliza wamehalalishiwa nini, nini kwao ni halali. Yani maana yake yasalunaka ya Muhammadun, watu wanakuuliza ewe Muhammad, malladhi uhilla lahum min almataimi walmaakili, wamehalalishiwa nini haswa katika vyakula, vitu vya kutumia kama chakula. Mataimi ni vyakula, walmaakili ni vyakula, ni vitu vya kula. Wamehalalishiwa nini katika vyakula haswa kwa ujumla? Wanakuuliza watu. Qul, waambie, ni general statement, nini ni halali. Sasa tena sio watajiwe kimoja kimoja, na answer ikaja hivyo hivyo, general answer. Qul, waambie, uhilla lakumut tayyibatu, kimsingi vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Tena ingekuwa kazi kubwa hapo, achukue buku na kalamu ambie basi andikeni hivyo vya halali. Mmehalalishiwa kunde, mpunga mpya, hata mpunga wa dukani, basmati imo, na hivi na hivi. Kazi kubwa tena ingekuwa katika vyakula. Hata wanyama kama ndo vitoweo wanauliza, ingekuwa kazi tena kubwa kwa mtume awaambie kimoja kimoja. Nyati katika wanyama wa porini, nyati, pundamilia, paa, swala na nani na nani. Lakini hawa watu wana akili na mwongozo wameshapewa. Wakenda ndani ya mwongozo wanapata classification ya vyakula, wamejulishwa, wamepewa formula ya kujua kitu kibaya kinakuwaje na ubaya wake nini, na kitu kizuri kinakuwaje na uzuri wake nini. Kwa hiyo nini haswa ni halali? Suala hilo jawabu yake uhilla lakum tayyibatu, vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Allah hakuwa na maana kwa hivyo alivyoharamisha kuwa anakuoneeni choyo, ameharamisha kwa sababu si vizuri. Lakini vitu vyote vizuri mmehalalishiwa nyinyi mtumie. Yani yasalunaka ya Muhammadun, wanakuuliza watu ewe mtume wetu Muhammad, malladhi uhilla lahum min almataimi walmaakili, wanauliza wamehalalishiwa nini katika vyakula. Qul, waambie, Uhilla lakumut tayyibatu, kwa ujumla vitu vizuri vyote mmehalalishiwa, nyie mnavijua vitu vizuri. Qul lahum, waambie watu, ubiha lakum, mumehalalishiwa almustaladhati, vitu vyote vizuri vyenye ladha. Wama laisa minha min khubuthin, na ni katika jumla ya vitu ambavyo havina kero yoyote, mkivitumia havitokupeni madhara. Wama laisa minha bikhabithin, vitu ambavyo sio vibaya kwa matumizi yake, mkitumia vyote vimehalalishwa. Wa hurrima, na mmeharamishiwa kulla mustakdhirin, kila kilicho kibaya chenye madhara na nyinyi. Kalkhanafisi walfarani wa ashbahuha, kama kwa mfano wa wanyama ni wale wanyama ambao wana tabia ya kuwinda kwa kutumia makucha yao na meno yao, wanyama wenye kurarua rarua, hawa mmeharamishiwa kutumia nyama zao. Tena wako wanyama, wako ndege ambao wanawinda kwa kutumia makucha yao ya miguu ile na madomo yao, wanakuwa si wazuri kwa matumizi yenu kiafya. Msosi nao, kuna madege kule maeneo ya kanda ya ziwa Mwanza Mwanza huko makubwa, kaona mapumbavu mapumbavu hivi. Lakini kuna mtu anasema wale kule wanaitwa wataalamu wa mazingira, wale ndege wanakula kula vitu vibaya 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 vibaya. Kuna mtu anasema akamuona ndege yule, mtu kwenye kulateni la kutilia udhu kavua saa yake akaiweka pale kwenye kulateni, anatia udhu, likaja lile dege likaichukua ile saa likaimeza. Saa ya gharama, mwenyewe anaitaka, ya bei mbaya. Watu wakakurupuka kumfukuza wakampiga. Basi kitendo cha kutafutwa yule ndege ili ipatikane saa, hatakuja kupatikana ndege walipomchinja saa nyanga nyanga ishakuwa digested. Sasa saa bodi ya chuma shekhe, kala ndege muda mfupi tu imeharibika tumboni. Wewe una imagine nyama yake ndege huyu inakuwa supu nzuri? Ana material huyu sio halali, sio mazuri kwa mwanadamu. Kwa hiyo hafai. Mkubwa ana nyama nyingi, lakini wewe ukila wewe utakufa, ana sumu. Sasa wewe uhalalishiwe kwa kuwa mkubwa tu ana nyama nyingi. Lakini kuna wengine hata ukitumia madhara yake huyaoni papo kwa papo, lakini unadhurika tu taratibu. Na kila kinachomdhuru mtu kidogo kidogo si ruhusa mtu kukitumia. Hata kama tumbaku inakudhuru kidogo kidogo, lakini kama ilikuwa uwe ni mtu strong kwa muda wa miaka 80, ukitumia tumbaku strength ya mwili wako inapungua, unazeeka kuanzia miaka 40. Hata ufike ile ile 80, lakini huwi mtu, unakuwa ni mzigo tu kwa watu wengine. Lakini unaona vidingi vingine dingi, lakini bado anatroti, anafanya mazoezi kwa sababu anachunga afya yake. Wewe utakuwa ni mtu upo hujafa, lakini una matatizo mengi yamechangiwa na wewe mwenyewe, tabia yako kwenye matumizi ya vyakula, vinywaji na mambo mengine yaliyoharamishwa. Kwa hiyo kila ulichoambiwa haramu, maana yake kina madhara na wewe, ndio maana kikapigwa marufuku. Hupendelewi wewe ujidhuru. Na kila kilichoambiwa halali, maana yake kina faida na wewe, hakina shaka, hicho safi, wewe tumia. Sio inafahamika eh? Kwa hiyo kulikuwa kuna general knowledge imetolewa. Watu wameuliza, hasa sisi tumehalalishiwa nini? Wakaambiwa mmehalalishiwa vizuri vyote, lakini vibaya vyote mmeharamishiwa. Kwenye mchanganuo pametajwa hapo hichi na hichi na hichi. Lakini sasa taaluma fiki ya kutaka kujua undani wa msingi wa kuhalalishwa kitu au kuharamishwa kitu, kilichohalalishwa maana yake ni kizuri safi, na kilichoharamishwa maana yake ni kibaya, kina madhara. Elewa hivyo.
Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya hii katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hurrimat alaikumul maitatu, mumeharamishiwa nyinyi kula mnyama aliyekufa mwenyewe. Ana madhara huyo, maana hajasafika, kama kala sumu imo ndani ya damu yake, alipokufa ile damu huwa haimwagiki, ndio imo mle mle mwilini na masumu yake yote yamo. Kwa hiyo akifa mwenyewe na damu yake ikabaki mwilini anakuwa ni haramu. Wadamu, na mmeharamishiwa ile damu kuwa ni mbaya, ni muhimu kwa maisha yake yule kiumbe, lakini kumchinja ndo unaimwaga haraka haraka itoke, ibakie nyama safi kabisa. Lakini hata ile damu yenyewe ukiikinga wewe pahala ukasema inafaa kwa chakula, ile si halali, mbaya kwa mwanadamu, ina madhara. Sasa kwa mwenye kutaka kufanya research afanye tu research kwa wakati wake, aangalie side effect za matumizi ya damu mbichi. Walamul khinziri, na mmeharamishiwa nyama ya nguruwe. Watu wanafanya ubishi wakashindana na mihadhara wakaweka, lakini kwa kimsingi fanyeni research mugundue nyama ya nguruwe madhara yake kwa matumizi ya mwanadamu. Wama uhilla li ghairi llahi bihi, na ni haramu kula kitu kilichochinjwa lakini kimechinjwa si kwa ajili ya Allah. Hapa watu wanaweza wakajenga hoja, hichi kimechinjwa. Kama hoja yenu ni kuchinja, hiki kimechinjwa, huyu ng'ombe kachinjwa. Hasa kutajwa jina la Mungu tu ndo kaharibika? Ndiyo masala ya discipline, adabu. Yeye mwenyewe anayehalalisha na hili kaliingiza akasema na huyu simtaki, nyinyi msile. Sasa wewe kama umemwamini Mungu na unajua mambo yako anayahifadhi, unategemea yeye ndo akakulipe hili lake yeye. Sema kama mnyama wangu na nyinyi viumbe wangu nimekuidhinishieni mumle mukimchinja kwa jina langu. Mtakapomchinja si kwa jina langu simtaki, msitumie. Sasa wewe tumia, fanya ubishi. Lakini ni katika masala ya discipline. Allah ndo malikul mulki, ndo mfalme mkuu. Kama tuna wafalme wetu, maraisi wetu, hata yeye ndo bosi wao, na yeye pia wao walipaswa wamheshimu. Lakini rais wetu sisi anasema yeye anaongoza nchi haina dini, yeye hana dini. Huyu Mungu anataka watu wawe na dini. Nini hapa mmeambiwa? Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Yeye anasema rais hana dini, anadili na watu wote, kwa hiyo yeye hana ubaguzi. Allah ana ubaguzi. Anasemaje? Raditu lakum, ridha, mnajua maana ya kuridhika? Nimeridhika na nyinyi ikiwa mmekubali kusalim amri, kuyafuata ya kwangu. Nje ya yale ya kwangu siko radhi. Sasa wewe unaenda akhera huna radhi ya Mungu, Mungu hakuridhika na wewe, una nafasi nzuri wewe kweli? Sasa wewe jipe wenyeji, jifanye muadilifu, na hawa wengine wape haki zao, maana Mungu kawanyima, wewe ndo unaweza kuwapa haki. Wama uhilla lighairi llahi bihi, nimeharamisha mnyama wangu yoyote aliyechinjwa si kwa ajili yangu, pia ni haramu. Walmunkhaniqatu, na mnyama aliyetundikika kafa kwa tanzi, hafai. Walmauqudhatu, na mnyama aliyekufa kwa kurembewa gongo au jiwe akafa kwa njia hiyo, hafai. Walmutaraddiyatu, na mnyama ambaye kafa kwa kuporomoka, kaanguka, kuanguka ikawa sababu ya kifo chake, hafai. Wanatihatu, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa pembe na mnyama mwenzake, hafai kwa matumizi ya binadamu mu'min. Wama akala sab'u, na pia hafai mnyama aliyeliwa na nyama mbwao. Illa ma dhakaitum, isipokuwa wanyama hawa wale walio halali mtakapowapata wakiwa hai na mkawachinja.
Wakasafika nyama zao kwa kuwachinja. Wama dhubiha ala nusubi, na pia mmeharamishiwa kula mnyama aliyechinjwa kwa kukusudiwa mungu wa bandia, sanamu au jini au mzimu au chenginecho, pia na huyo anakuwa hafai. Wa an tastaqsimu bil azlam, na kuangalia mambo yenu ya baadaye kwa njia ya ramli mmeharamishiwa. Dhalikum fisqun, yote haya kwenu nyinyi ni mambo yanayokutoeni katika nidhamu ya utii, ni uchafu wa tabia, ni uasi kwa Mola wenu. Alyauma, leo, yaisa alladhina kafaru, wale waliomkufuru Mungu wote wamekata tamaa, min dinikum, na kuiweza tena dini yenu, hawaiwezi tena hii. Ipo ipo, watajitahidi, lakini kama waliojitahidi kuzima jua kwa midomo wako wamekusanyika hapo Ulaya, Marekani na wapi, wanalipuliza jua fuu lizimike. Haiwezekani, haimkiniki. Kwa hiyo na haki ya Allah imekuja, batili haitokaa juu tena na haitorudi. Alyauma yaisa alladhina kafaru min dinikum, hii imekuja kwa sababu watu walikuwa wamepania kuidhibiti isije juu kabisa dini, na huyo mtume mwenyewe wamuue, walijua akishinda huyu atai over power dunia nzima. Lakini kuanzia siku hii Allah akatoa dhamana, kuanzia leo makafiri wote washakata tamaa na kuiweza dini yenu. Fala takhshawhum, kwa hivyo msiwaogope makafiri. Wakhshawni, na mniogope mimi Mola wenu, mimi ndo nilokuumbeni nyinyi na wao. Msiwaogope wao, niogopeni mimi. Waliambiwa watu katika uwanja wa Arafa pale, Mtume na masahaba wake, wasiwaogope makafiri, na walipambana kiume mpaka huku Afrika ya Mashariki dini ikafika. Sisi tunajinasibu Waislamu kwa sababu watu walifanya kazi ya kuifikisha hiyo dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na leo nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhika kwenu endapo mtakaa kwenye mwenendo wa Uislamu. Nje ya Uislamu Allah hayuko radhi na mtu wala hayuko radhi na anayoyafanya mtu. Faman idturra, atakayetezwa nguvu, fi makhmasatin, kwenye mazingira ya njaa, ghaira mutajanifin liithmin, sio mtu aliyejipanga hasa kufanya dhambi, aliyesongwa na njaa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah kwenye mazingira hayo anakuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza wamehalalishiwa nini. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, waambie mmehalalishiwa vizuri vyote vyenye faida. Wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, na pia mmehalalishiwa wanyama muliokamatiwa na wanyama wenu muliowaelimisha yale aliyowaelimisheni nyinyi Allah. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni hao wanyama ambao mumekamatiwa na wanyama wenu muliowafunza. Wadhkuru smallahi alaihi, na wanyama hawa mkiwapata mliokamatiwa na wanyama wenu wachinjeni na muwatajie jina la Allah. Wattaqullaha, na mumche Allah, inna Allaha sariul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Aya hii ya 4 tutakuja kuisoma rasmi katika darsa ijayo insha Allahu taala.
Na kaswali nikuuliza kwa mujibu wa tafsiri ulizotupa Ijumaa siku mbili za nyuma na leo kuhusu mnyama aliyepigwa na risasi.
Bismillah.
Nakumbuka kwenye darasa ya Jumatatu kama au Jumanne ulituambia kwamba ni lazima achinjwe mnyama hata ukimpiga na risasi.
Ndio.
Sasa ng'ombe pori, mbogo, wapigaji kule kwetu sio jambo linalowezekana akamuwasha saa hizi risasi wa aona kenda chini kenda kuwa chini, isipokuwa angalau kwa uchache apite masaa 6, 10 ili apate ithibati kwamba pale amekufa, ndio asogee, vinginevyo inaweza ikatokea accident pale. Sasa msusiwi.
Naam.
Jamani, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa na wasiwasi mkubwa katika darsa nizungumze zaidi mambo ambayo ya halali. Kuna baadhi ya wananchi wengine wanafanya kazi serikalini, na tutaja mfano kama rais yeye anasema anatumikia watu ambao wenye dini na wasiokuwa na dini, lakini serikali hiyo hiyo inachukua mapato ambayo mengine si halali na wanalipwa watu mishahara, ndio wanatumia kupeleka vyakula nyumbani, kuwavalishia watoto nguo na hata kufanya katika mambo ya ibada.
Ndio. Wenye dini. Ndio.
Sijui kwa Mungu inakuwaje swala kama hili, inakuwaje? Sababu mpaka kuna makodi ya mabia watu wanalipwa mishahara yao hiyo, mahotelini inafanywa uchafu, ndio makodi wanalipiwa watu hayo, wanatumia katika maisha yao ya kila siku.
Ndio.
Sijui inakuwaje, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanazungumza kwamba kama manake inakuwa zero kumwogopa Mungu kama unafanya baadhi ya mambo na bure. Alafu hapo hapo na swala langu jingine la mwisho litakuwa hilo.
Naam.
Tunawasikia wahadhiri mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya zinaa. Kuna baadhi ya watu wanatembea na wake za watu, na tunaambiwa siku ya hukumu, hata kama utafanya ibada vipi, anaweza kuja kuambiwa yule ambaye ulitembea na mkewe, huyu alitembea na mkeo, je, unachukua maamuzi gani na sababu zake hizi hapa?
Ndio. Ndio.
Anaweza kaambiwa pengine chukua unachokitaka kwa mke wako, akisema nitachukua